Hello, how are you? Ni hamjamboni, karibuni katika chaneli yangu. Mimi naitwa Farhia. Nawakaribisha kwa moyo mkunjufu, naomba msubscribe, mu like, mu share tafadhalini sana. Kwenye sufuria nimeweka mafuta vijiko 2, kitunguu na kilo 1 ya mince meat ya beef. Naifunika, naipatia muda wa dakika kama 3 hivi 4 iive. Ikishaiva naongeza spices zangu. Nimeongeza paprika, chumvi kidogo, curry powder na pilipili. Pilipili kama hutaki waweza wacha, sio lazima. Na mix mix hapo vizuri. Hapo nime blend nyanya kama 3 hivi na hoho. Nikaongeza na maji kidogo kwa mbali. Nikaongeza kwa ile mince meat. Na ikoroga vizuri. Nimehakikisha usitumie moto mwingi. Mimi natumia medium heat. Na ikoroga na ichanganya vizuri. Kisha baada hapo naongeza tomato paste ya Farajelo, ni kama vijiko 2 hivi. Mimi naipenda sana hii Farajelo, inafanya chakula kitamu sana. Na ikoroga koroga hapo mnavyoiona, na mix mix. Kisha baada ya hapo nitapatia muda wa dakika 2 hivi, nitaifunika. Kisha baada hapo tuendelee na vitu vingine. Kwenye sufuria hapa nimeweka maji kama vikombe 5 hivi. Tunapika lasagna. Lasagna nayotumia ni hiyo hapa inaitwa Warda. Kuna company mingi unaweza tumia ambayo unapenda. Nitumia kama 10, 11 hivi kulingana na familia yangu. Si ni familia ya watu 5 hivi. Kama mko wachache unaweza punguza, kama mko wengi nayo unawazidisha. Nimeweka chumvi kidogo, maji. Nimepatia muda dakika 2 na nusu hivi ama 3. Ishaiva lasagna sheets. Naitoa kwenye jiko langu. Naiweka hapo pembeni kwa ile sahani. Ukishaweka pembeni, tutaendelea na majukumu zingine. Leo nawapikia lasagna restaurant style. Ushaikula lasagna ambayo unapika mwenyewe na mikono yako nyumbani? Ni tamu hata kuliko ile ya hoteli. Hapa kwenye sufuria naweka maziwa, nitatumia maziwa pint 2. Kwenye video sijaonyeshana lakini nimetumia pint 2 ya maziwa. Nimerudia kwenye sufuria yetu ile ya nyama, beans, mince beef imeiva. Hapa ni optional, nimeweka cooking cream vijiko 2 hivi na coconut milk. Ni optional, kama huna naye sio lazima, waweza tu pika hivyo. Ama waweza ongeza yogurt pia, plain yogurt pia ni sawa. Kwenye sufuria ya maziwa ile nimeongeza black pepper, waweza ongeza thyme, waweza ongeza anything you want na chumvi kidogo. Na hapa nimetumia samli. Samli ninayotumia ni KCC, kijiko kimoja hivi, na ikoroga na ichanganya vizuri. Kisha baada hapo, hapa kwenye kikombe sasa nimeongeza kijiko 2 ya unga. Unga nimetumia ni Ajab na maji kidogo, nikaikoroga. Na ikoroga vizuri jamani, mkoroge vizuri hapa sasa. Mkono usiachilie. Koroga vizuri lisipate zile particles ya nani hii ya unga unga. Nikaongeza hapo dania, coriander leaves. Kama huna pia sio lazima. Nikaongeza hapa cheese mozzarella. Nayotumia ni cheese mozzarella. Kuna aina mingi ya cheese unaweza ongeza. Ila mimi nimependelea kuongeza hii cheese mozzarella. Inaongeza ladha tamu sana kwa bechamel sauce yetu. Kama huna pia sio lazima, waweza tengeneza tu bechamel na maziwa na hivyo. Bas, mkala hivyo hivyo. Naichanganya vizuri, naikoroga mnavyoiona. Moto nimetumia moto wa chini. Iko tayari sasa. And sasa beef yetu ishaiva, bechamel ishaiva. So naanza kuzipanga, kuziarrange kwa hii nani baking tray yangu. Kumbuka ya kwamba nimewasha oven juu na chini, nimepelekea 150. Nitakupika kwa dakika 15, 10 hivi, kwa sababu lasagna ishaiva, nyama ishaiva, ni kumeltisha tu ile nini cheese. Mnavyoiona hapo naweka tabaka tabaka, nimeanza na beef, nikaongeza, nikaweka next Hiyo bechamel nikaweka lasagna sheets. So hapa naweka tena beef. Ni optional hizi, nimekatakata round round unavyoiona, hii hoho, green pepper na onion, kitunguu maji nimeweka hivyo. Kama hutaki na pia unaweza acha, sio lazima. Na cheese mozzarella. Jamani, hii lasagna ni tamu, tamu ajabu, tamu reloaded. Nakwambia ukizoea hii hata hutaki ya hoteli. Unavyopika na mkono wako ndio tamu zaidi. So unafaa kuwapikia familia, watoto wanapenda sana. Kwanza watoto wanapenda sana. Mara moja moja kaa jikoni kama mama, pikia watoto, wafurahishe watoto wako. Hapo sasa namalizia na bechamel sauce. Nahakikisha nimeitandaza kila mahali, imefika kila kona unavyoiona. Kisha baada hapo naweka cheese. Cheese nikishaeka naweka cheese mingi. Nikishaeka cheese naweka mwisho na coriander leaves, dania kwa Kiswahili. Kama huna naye pia sio lazima. Mnavyoiona imetokezea smart, maridadi, imetaradadi kabisa. Ndio hiyo sasa naweka kwa oven yangu, ishakuwa moto. Wow, this so nice. Harufu nayo nakwambia tamu ajabu. The aroma is so amazing, my dear. Just try it. Na uniandikie hapo kwa comment ukishajaribu. Hapa ni kufaidishana, mimi nafaidisha kwa kupika na nyinyi pia mnifaidishe kwa kuweka subscribe na like. Like na subscribe ni free, please. Tafadhali wapenzi wangu nawapenda, mnikaribishe kwa mkono mkunjufu. Mimi naye nitawawekea chakula kila aina ambayo mnataka, chochote mnachotaka mniambie mnataka nini niwapikie. So tufaidishane hapa. Ndio hiyo lasagna yetu ishatokezea smart, imetaradadi, tamu tamu ajabu. Ukifika mwisho hapa video na kuomba usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment, kushare kwa wenzako, familia ili wapate kufaidika. Hadi wakati mwingine, mimi naitwa Farhia, mimi ni mgeni, mnikaribishe. Hadi wakati mwingine, kwaherini.